Yes, nikukaribishe kwenye matangazo ya moja kwa moja ndani ya HIGUEN TV ambayo inapatikana hapa hapa nyumbani kwetu, na kama inatoka raundi ya kwanza nikusihi subscribe, share, like na comment. Utakometisha sana. Siku ya leo bana ni mtangazo ambao unakwenda kupigwa dhidi ya Elo ya tatu pamoja na G ya tatu. Nikianza kwenye kikosi cha Elo ya kwanza, no ni Elo ya kwanza. Namba 1 akishikilia Kageta, namba 18 akishikilia David, namba 5 Tielo, namba 3 ambaye ni Benoit, namba 11 ambaye ni Benzo, namba 20 Lavi, namba 8 ambaye ni Awilo, namba 18 ambaye ni Malik, namba 7 ambaye ni Ramos, pia namba 2 ambaye atakuwa ni Sadiki na namba 4 atakuwa ni Jonas. Kwenye benchi la ufundi kuna namba 10 ambaye ni Chikala, namba 17 ambaye ni Richard, namba zingine ambazo hawajabahatika kuziweka tayari, lakini nasubiria very soon itakuletea namba za wachezaji husika ambao wataperform kwenye Elo ya kwanza. Vile vile subiria moja kwa moja nikutajie kikosi cha G ya tatu ambayo inakwenda kupigwa hapo hapo kwenye uwanja Elo ya tatu almaarufu kama uwanja wa Baba Juma Elo ya tatu. Na ikumbuka kwamba mbele ya mic wananitaka Captain Bienvenu Mapenzi Almasi aka Mbavu Moyo, wanangu wa Korea wananitaga John Uni, wanangu wa China wananitaga Zenshin kutoka The Family. Pia nyuma kamera amehusika director ambaye ni Mason OG ili kuwezesha kupata video kali kutoka kwenye media yetu janja hii ambayo inaitwa hey, kama nilivyokuambia HIGUEN TV. Subscribe, share na comment, tutakuwa umeua sana. Tunakuletea video ambazo ni full HD na unaposubiria kikosi cha G ya tatu ka hapo hapo nikutajie, nianze na namba 1 ambaye anaitwa ni Kitungano ambaye atavalia mgongoni namba 32, namba 2 ambaye ni Huseni mgongoni namba 6, namba 3 ambaye ni Thomas mgongoni namba 2, pia namba 4 ambaye ni Dewil mgongoni namba 5, na namba 5 ambaye ni Stani mgongoni namba 4, pia namba 6 ambaye ni Jack mgongoni namba 12, pia kuna namba 7 ambaye ni Abos ambaye mgongoni amevalia namba 17, namba 8 ambaye ni Akili Atemba, ana Akili Ateba ambaye namba mgongoni namba 18, pia kuna namba 9 ambaye ni Elias mgongoni namba 10, kuna namba 10 ambaye ni Doctor mgongoni namba 14, pia kuna namba 11 ambaye ni Chelo mgongoni namba 14, namba 12 ambaye ni Balevo mgongoni namba 15. Pia kwanza kuna kwa Balevo kushuka itakuwa ni benchi la ufundi. Namba 13 ambaye ni Yamal mgongoni namba 19, kuna namba 14 ambaye ni Jedo mgongoni namba 13, pia namba 15 ambaye ni Bezro, yes. Na kocha kumbuka kwamba anaitwa The Job. The Job atakuwa ni kocha ambaye atahusika kwa kikosi cha Elo ya tatu. Nikusihi ili kupate matangazo ya moja kwa moja, subscribe, share na comment, utakuwa umetisha sana. Kwenye kikosi cha Elo ya kwanza kocha anaitwa ni Kaduna. Kaduna ndo kocha wa kikosi cha Elo ya kwanza. G ya tatu ndo wanauanzisha, wanakisawazisha, wanakiwasha ndani ya uwanja Elo ya tatu. Bado ndo wanao G ya tatu, bado wanamiliki mchezo. Faida kwao Elo ya kwanza. Elo ya kwanza wamecheza mpira ambao hauna faida. G ya tatu imekuwa faida kwao Elo ya kwanza. Mchezaji wa Elo ya kwanza amecheza mazambi, lakini refari amesema kwamba kakosea na imekuwa ni free kick kuelekea upande wa Elo ya kwanza, faida kwao G ya tatu. Kati ambaye anapuliza kipenga anaitwa Valente, ni refari ambaye anafanya vizuri kutoka hapa upande wa Nyaru soka hapa nyumbani kwetu, ambaye anafanya vizuri sana na ambaye anakiwasha na kukisawazisha vizuri kama kawaida. Ikumbuka kwamba kwenye uwanja wa Elo ya tatu yupo mtu maarufu kama Baba Juma akija kushuhudia mchezo wa kabumbu hapa nyumbani kwetu. Umekuwa ni mchezo ambaye anaufagilia yeye kama yeye, na mpira wa faida dhidi ya G ya tatu anakwenda kuurusha namba 2 ambaye ni Thomas, na mchezo umeanza, bado wanao Elo ya kwanza, wanao Elo ya kwanza. Namba 14 anakuambia kwamba hapa hapiti mtu, hapa ni kwenye biria ambayo ni ya migration, ni vigumu mtu kuvuka hapa.
Bado ni faida yao elo ya kwanza, lakini refari kasema kwamba wamerushia ndani. Kwa tafsiri ya soka inakuwa ni faidi kwao G ya tatu. Bado wanakicheza G ya tatu. Namba 4 wa elo ya kwanza anasema kwamba hapapiti mtu hapa, lakini kwa bahati mbaya mchezaji wa G ya tatu ukacheza mazambi na imekuwa ni faida kwao elo ya kwanza kuelekea G ya tatu. G ya tatu anakwenda elo ya kwanza anakwenda kukiwasha. Beki kasema anaga sifa anakitupa ndani, lakini kuna Bavo ambaye ni mchezaji maarufu wa G ya tatu. Namba 3 wa elo ya kwanza ambaye ni Telo anaumiliki. Namba 20. Namba 20 kacheza vizuri kutoka elo ya kwanza ambaye ni Lavi. Refari tena kasema kwamba imekuwa ni mpira wa kurusha kwa faida ya elo ya kwanza. Elo ya kwanza bado wanao, lakini kwa bahati mbaya umekuwa ni mrefu sana, umetoka nje. Namba 12 wa G ya tatu kauanzisha, Stanika utupa mbele, lakini kumbuka kwamba kuna imekuwa ni mchezo mbaya sana, lakini refa kasema kwamba kacheza mazambi. Kacheza mazambi na inakuwa ni free kick ya kuelekea J ya tatu.
Nani ule hatatangaza. Papi hatatangaza.
Ndio umeanzishwa elo ya kwanza, faida kwao, wametupia kuelekea J ya tatu. Namba 2 wa elo ya kwanza kaucheza, lakini beki bahati mbaya akakataa, akasema kwamba hapa kuna barrier migration, hapa mapiti mtu bana, ni vigumu kutoboa sana. Kumbuka kwamba hapa ni Higuain TV, ni kama ndio itakuwa round ya kwanza, subscribe, share, like na comment, utakuwa umeona sana, utakuwa umetisha sana. Namba 14 kachanganywa na mchezaji kutoka J ya tatu. J ya tatu anajitahidi kuweka mpira down. 13 wa J ya tatu amekuwa ni mzembe kufuatia mpira, lakini vile vile namba 5 wa elo ya kwanza amekuwa ni mjanja zaidi. Faida kwao J ya tatu kuelekea elo ya kwanza. Kimeanzishwa. Umekuwa tena ni mpira wa kurusha dhidi ya faida ya J ya tatu kuelekea elo ya kwanza. Namba 12 kakwenda kukianzisha, lakini refa kasema kwamba ametangulia, yupo mbele sana. Ambaye namba 12 kwa majina anaitwa ni Jacques. Jacques anautupa. Umekuwa tena ni mpira wa kurusha kuelekea elo ya kwanza, faida kwao J ya tatu. Jacques tena kaurusha. Namba 18 bado anao. Imekuwa ni dangerous attack. Dangerous attack, lakini mabeki wapo makini sana wa elo ya kwanza. Jamaa kacheza vizuri kutoka elo ya kwanza ambaye ni namba 11, kwa majina tunamtambua kama Banzo. Goalkeeper anao kauachia. Stani kacheza vizuri sana, ni mchezaji pekee mwenye ndevu nyingi kutoka J ya tatu. Offside kwa tafsiri ya mshika kibendera. Namba 5 elo ya kwanza ambaye ni Tielo kawazisha. Mabeki wa J ya tatu anakuambia kwamba wapiti mtu hapa, lakini bado umekuwa ni mpira mbaya kwa captain. Namba 3 amewachia kwa namba 14 ambaye ni David. Umekuwa ni mpira mbaya sana, lakini refa akasema kwamba kacheza mpira, mpira na uendelee, bado wanao, na ni mpira mbaya ambao ni dangerous attack. Mabeki wamesema kwamba hapapiti mtu kwa Mkapa, hapatoboi mtu. J ya tatu bado wanao, inakuwa ni counter attack. Mpira wa hatari. Namba 15 imekuwa ni mpira wa kurusha kuelekea elo ya kwanza, faida kwao J ya tatu.
J ya tatu bado wanao, Elo ya kwanza wanao, ni unakuwa ni mpira mbaya ambao ni counter attack. Ila kuna stadi kule ambaye ni beki ukuta anasema kwamba hapa wapiti vigumu sana kutoboa. Katikati ya refari kasema kwamba wamecheza offside, faida kwao Elo ya kwanza. Ni kwenye uwanja wa Elo ya tatu almaarufu kama uwanja wa Baba Juma, uwanja wa Chipukizi ambao unapigwa hii dabi. Elo ya kwanza wanao. Beki anakuambia kwamba hapa papiti mtu. Mabeki wa Elo ya kwanza anakuambia kwamba beki anaga sifa. Ikifika kwenye area yake ni kuachia tu. Anaga mambo ya kuremba. Lakini imekuwa ni dangerous attack. Beki anakuambia kwamba hapa hapiti mtu. Umerudishwa na umekuwa ni mpira wa faida. Refari kasema kwamba mchezaji wa Elo ya kwanza ambaye ni namba 5, jina almaarufu tunamtambua kama Tielo, kacheza mazambi na imekuwa ni faida ya kwenda mbele dhidi ya G ya tatu. Stani anakwenda kukiachia. Stani amewachia na umekuwa ni mpira mbaya sana, dangerous attack, nani wa kumalizia? Goalkeeper akasema kwamba papiti mtu, mimi ninao, nipo makini kwenye goli langu, ni vigumu sana mtu kutoboa hapa. Imekuwa ni goal kick. Namba 20 ambaye ni Lavi kawachia mbele. Namba 2 ambaye ni Sadik anao, anajaribu kumlamba chenga, lakini jamaa anamwambia kwamba hapa hapa piti mtu. Blaze. Mchezaji wa G ya tatu kacheza mazambi sana na refari kasema kwamba imekuwa ni free kick kuelekea kwao G ya tatu. Kwao G ya tatu kuelekea Elo ya kwanza, na Stani anakwenda kukiwasha.
Kakabumbu chini na ulielekeza upande wa timu ya Kwanza Sports.
Stani
Cheza kule, kataa Telo. Anaweka mpira mrefu kule.
bado Elo ya kwanza wanao.
Anaweka mpira ambao ni mzuri zaidi.
Bado Elo ya kwanza kaucheza vizuri namba 2 kutoka Elo ya kwanza ambaye ni Sadik ameutoa tena.
Jaribu kumtafuta fundi wa kabumbu, weka boli lakini anajaribu
Umekuwa ni mpira wa kurusha
Asokolo.
kwa faida ya Elo ya kwanza.
Mali mezama nje faida ya timu ya Ele ya Kwanza Sports tena.
Anacheza na the captain,
Katikati vizuri David.
karudisha kwa namba 14 Elo ya kwanza,
Nikupe kumwaga maji katikati, fanya block Kaskira, lakini bado anayo mali ya Sadiq.
namba 3 ambaye ni captain.
Inavuta box. Piga chenga vizuri.
Imekuwa ni dangerous attack, lakini kwa tafsiri ya soka imekuwa ni corner kick ya kwanza kupata Elo ya kwanza kuelekea J ya tatu.
Fanya block tena Malik. Anapaa tumbo anasema Mchezo kwenda imepita wazi Ele ya Kwanza Sport kumradhi, na tayari Lavia ambaye sio Vila nambari 20 amesimama kwenye nafasi na dhamana kubwa ya kucheza kona ile. Ni achie mimi Sadiq.
Corner kick ya kwanza, faida kwao Elo ya kwanza.
Anacheza katikati kule,
Imekuwa ni kona ambayo haina madhara. Amepiga kona ya mchongo sana.
ambao labda anahitaji yeye, na piga kona nyepesi yenye thamani ya shilingi 100 hivi.
Goalkeeper kaanza na Stani.
Stani
Stani kacheza na namba 11 ambaye ni Kaskil.
cheza sifuri kabisa. Dr. Khalili Aucho Benoit, captain wa timu ya Ele ya mwaga maji katikati kule,
Faida kwao Elo ya kwanza ambayo amecheza na the captain. Stani kao save.
fundi wa kabumbu wa mali na kubali ile. Ukiwa unajua mpira uombe kazi, ni wewe utakavyovifanya ni rafiki zaidi.
Stani
Jack kutana na Benoit, bado nayo mali, jaribu kuficha mali kupiga doba, lakini alikuwa takriban wiki nzima.
Jack. Umekuwa ni mpira wa kurusha kwa faida ya Elo ya kwanza kuelekea J ya tatu.
Kataa kuingia mali ni yake
Anakwenda kurusha namba 14 kutoka Elo ya kwanza.
kataa Kaskira amechezewa faulu mbele ya kamera hizi Sadi
Elo ya kwanza wamecheza mazambi na umekuwa ni mpira wa Imekuwa ni free kick kuelekea elo ya kwanza. Stani kauanzisha.
Stani mwanzia Jacques
Stani
Rudisha hapa, rudisha hapa. Mpe hapa.
Stani.
na Stani katikati huku anakataa vizuri Malik Kaskela amechezea foul tayari na
Mabalo na nguvu Stani.
Imekuwa ni mazambi tena, faida kwao J ya tatu kuelekea elo ya kwanza.
ya kuelekea upande wa timu ya
Kwa tafsiri ya soka tunasema ni free kick. Anakwenda kuipanga Jacques ambaye amevalia namba 12 mgongoni.
na
Imekuwa ni dangerous attack,
jaribu kupisha kichwa lakini
lakini mabeki wanakuambia kwamba hapa ni vigumu kutoboa.
Khalidi Aucho baba mzazi Stani mwaga upande wa pili huku
Cheza na Stani. Stani assist nzuri, lakini mabeki wapo makini sana.
Awilo
Sijakupigia simu mbona?
dive na kabumbu anaondoka
Namba 8 yuko poa.
ya J ya tatu.
Elo ya kwanza wanao, imekuwa ni dangerous attack, lakini mabeki wapo vizuri sana.
Cheza ndivyo sivyo, bado anaye anawakaanga vizuri, anaweka katikati kule
Namba 8 bado wanao. Imekuwa ni corner kick.
na itakuwa
Namba 8 ambaye ni Awilo amekuwa ni mchezaji ambaye imekuwa ni hatari na tishio sana kwenye timu ya elo ya kwanza.
kona, lakini
Imekuwa ni tishio dhidi ya J ya tatu.
beki na mastrike Awilo alijaribu kuambia nayo dhamana ya kuwapeleka mpaka hospitalini nikawazika peke yangu, lakini beki Stani akasema and I'm able to defend this team. I can defend it. Na zimeongeza dakika 4 kwa ajili ya kukamilisha dakika
Kwenye kipindi cha 45 kumeongezwa dakika 4 ambazo zimewekwa kama nyongeza ya mchezo kwa dakika ambazo zimepotea, na hazijaongezwa kwa timu moja, zimeongezwa kwa sababu ya timu zote.
nafasi ya kucheza kabumbu ile.
Inakuwa ni corner kick, dangerous attack.
Cheza katikati kule. Ajaribu kucheza cheza ndivyo sivyo Sadiki
Imekuwa ni mpira ambao hauna madhara, lakini referee kasema kwamba imekuwa ni free kick, faida kwa J ya tatu kuelekea
foul.
faida kuelekea elo ya kwanza.
Stani anauanza pembeni
J ya tatu bado wanaumiliki.
mapema wana Nebo katikati kule. Acheza vizuri tayari Bridge Boy Thomas anamwekea kabumbu Kaskil cheza ndivyo sivyo, na anaicheza anamwekea
Mabrich. J ya tatu bado wanaumiliki. Mchezaji hatari ambaye ni Awilo tena anaucheza, lakini Stani anakuambia kwamba ni vigumu mtu kutoboa hapa, ni vigumu mtu kupita hapa. Bado wanao J ya tatu.
cheza ndivyo sivyo, mzee wa speed jaribu kuwakokota, anaweka pesa
Awilo tena, Awilo. Awilo kacheza mpira ambao hauna madhara tena, bado wanao
anakataa vizuri, Ramos Kaskil
Bado bashaongeza dakika 4.
Bavo.
spidi Bavo, lakini anakutana na mtu moja kati ya mabeki
Bavo leo tunashindwa kumuelewa, hata spidi zake hazifanyi kazi siku ya leo, sijui ndo ameshikwa au vipi.
mali ya kurusha kwa faida ya timu ya G3 Sports,
J ya tatu bado wanao.
jaribu kupenyeza lakini amecheza
Mshika kibendera akasema kwamba amechezewa madhambi mchezaji ambaye namba 13 upande wa J ya tatu amevalia namba 13 mgongoni ambaye ni
Toma! Toma, baki hapa. Mwile.
anaitwa Diedo.
Nenda, nenda. Toma baki hapa. Mwile nenda.
Imekuwa ni free kick yenye faida ambayo tena ni hatari,
wakati
faida kwao J ya tatu dhidi ya L ya kwanza.
lakini akasema mimi ni Ramos ambaye sio Ramos wa jina, nafanya majukumu ya uwanjani kwa kutafsiri zaidi sheria na kanuni za FIFA. Free kick, na hii ndio labda itakuwa ni nafasi ya mwisho kwa ajili ya kujielekeza moja kwa moja kwenye mapumziko ya dakika 45 za kipindi cha kwanza.
Imekuwa ni free kick ndani ya dakika 4 ambazo zimeongezwa na imekuwa ni faida kwao J ya tatu amekwenda kuipiga namba 14 mgongoni ambaye ni Doctor. Dangerous attack, lakini imekuwa goal!
Katikati kule
Imekuwa ni goli la kwanza la J ya tatu, lakini referee akasema kwamba imekuwa ni offside. Nyavu tayari zilikuwa zimekubali, lakini referee pamoja na shika kibendera wamesema kwamba imekuwa ni offside. Yes, imekuwa ni mpira ambao umewaumiza wachezaji wa J ya tatu. Yes, japokuwa haijahesabika, lakini J ya tatu wamebahatika kuona lango la wenzao mapema, japokuwa ni goli la mchongo ambalo ni offside kwa tafsiri ya soka kama alivyosema mshika kibendera pamoja na referee.
Elo ya kwanza bado wanaomiliki mpira wa kurusha kuelekea J ya tatu. Imekuwa ni half time imekamilika. Muda wa mapumziko dakika 15 za kujipumzisha ili tusubirie full time ambayo itakuwa ni kipindi cha pili, dakika 45 tena zitakazokwenda kupigwa hapa hapa kwenye uwanja wa Elo ya tatu, uwanja wa Baba Juma. Mbele ya maiki wananitaka Captain Bienvenu Mapesa Almasi aka Mbavu Moya, nyuma kamera yuko Milestone kwa sababu kuboreshea kwenye kupata video nzuri hapa hapa Iguen TV. Kama nitakuwa round ya kwanza subscribe, maana tukuletea matukio mengi ya kisoka na matukio mbalimbali hapa nyumbani kwetu. Ukiishi nasi utakuwa umeshikijanja sana. Tukutane dakika 45 zijazo na mpira unakwenda kuanzishwa kwa kipindi cha pili. Refari karuhusu,
Sana dakika 45 za
ndio zinakwenda kupigwa dakika za kumalizia, dakika za lala salama, dakika za kumtafuta mshindi.
ya daraja la
Namba 8 Mr. Awilo, Mr. Maspidi 4G.
mechi moja yenye maamuzi
Bridgman akasema kwamba papiti mtu hapa ni vigumu,
imeanza kurusha moja kwa moja.
ambaye ni Mr. Captain Awilo kautupia ndani,
Wachezaji wenye spidi kule anajaribu kucheza Benoit, fanya block na tayari Bewel
bado elo ya kwanza wanaomiliki.
ambaye alikuwa anataka
Refa akasema kwamba ni offside.
bendera akasema nje ya sheria na kanuni za kucheza kabumbu hii. Offside ya kwanza kabisa ya kipindi hichi cha lala salama. Wanafanya mabadiliko ya kwanza kabisa,
Mabadiliko ya kwanza na ambayo namba 10 wa upande wa elo ya tatu alikuwa bado yupo nje, ambaye anatoka ni namba 2 wa elo ya kwanza ambaye ni Mr. Sadiki.
fanya saa moja yenye tatu
Ndo imeanza. Sijawahi kuona namba 10 akibaki nje, lakini hii ndio imekuwa mechi ya kwanza nimekushuhudia namba 10 akiwa amebaki nje upande wa elo ya kwanza. Bado wanao J ya tatu, na kwa upande wa mujibu wa kimshika kibendera anasema kwamba tayari alikuwa ni offside, alikuwa ni mwizi, tayari alikuwa ameibia. Wameanza elo ya kwanza, ameutupia nje na faida imekuwa yao J ya tatu dhidi ya elo ya kwanza, na amekuwa ni mpira mbaya sana, mpira wenye madhara. Bridgman kauanzisha kwa Bavo, Bridgman kaucheza nje, umekuwa ni mpira ambao hauna madhara na ambao una faida dhidi ya J ya tatu. Upande wa elo ya kwanza wakiwa wana mchezaji ambaye amejeruhiwa, ambaye yupo down na madaktari tayari wameingia uwanjani kwa sababu ya kwenda kumtibu au kwenda kumchukua ili kupata tiba. Elo ya kwanza
cheza pembeni kule
Stani kasema kwamba hapa ni ukuta wa Yeriko, ni vigumu mtu kutoboa. Bado wanao elo ya kwanza,
kurelax na mpira
kauachia ndani, lakini mabeki wanakuambia kwamba ni vigumu mtu kutoboa hapa.
Bewili, lakini amechelewa na
Kwa tafsiri ya soka anakuambia kwamba tayari alikuwa ni mwizi, offside, alikuwa tayari ndo ameingia hivi.
anaanza Stani
14 upande wa elo ya kwanza, Mr. Maspidi ambaye ni David yupo makini sana kwa sababu ya kulinda upande wake. Bado wanao elo ya kwanza na umekuwa ni mpira ambao ni hatari sana. Amecheza mpira ambao hauna madhara. J ya tatu wameishi nao.
Wauni wameushona, bado wanaomiliki J ya tatu. Bridgman ambaye ni the captain akiwa amevalia namba 2 mgongoni. Bavu amecheza mpira ambao hauna madhara afu mpira ambao hauna faida. Referee ikasema kwamba J ya tatu wamecheza mazambi na imekuwa ni faida kwao elo ya kwanza kuelekea J ya tatu.
Chikala Palace jaribu kucheza mpira unaenda ndivyo sivyo.
Wanao
Evari Palace Chikala
Chikala ambaye ni namba 10 ana umiliki.
anacheza la Villa
Imekuwa ni free kick ambayo itaanzishwa pale J ya tatu kuelekea elo ya kwanza.
Anaanza Kageta ni Kitungano Awilo cheza vizuri sana
Awilo Mr. Kuwapeleka, imekuwa ni corner kick kuelekea kwenye goli za J ya tatu, na anakwenda kuitupia namba 5 mgongoni kutoka elo ya kwanza ambaye ni Tielo.
Na hatari nyuma ya mpira anasimama Uzi
Na ikumbuka kwamba tupo elo ya tatu kwenye uwanja almaarufu kama tunavyotambua uwanja wa Baba Juma.
kuicheza kona kick
Na usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ambayo ni Aigwen TV kama itakuwa raundi ya kwanza, pia kushare ili kupata matukio yote muhimu ya hapa hapa nyumbani kwetu.
zaidi yenye picha ambayo inatumiwa na Chipukizi Football Club, anacheza katikati kule Villa, jaribu kucheza kule Ramos, bado inaishi
Mpira umechezwa na umekuwa ni mpira ambao haujaleta madhara. Aucho.
Wajazi Dr. Sema ni goal kick,
Refa akasema kwamba ni goal kick, faida kwao J ya tatu kuelekea elo ya kwanza.
sema tafsiri ni goal kick tayari, na anaanza tayari Kitungano Stani
Mpira umeanzishwa,
Asokolo
bado wanao J ya tatu, na umekuwa ni mpira wa kurusha kuelekea elo ya kwanza, faida kwao J ya tatu.
mali ya kurusha kwa faida ya timu ya Transport. Jack Kiastani
Stani kautupia mbele, Bavo ambaye ni namba 15 mgongoni, Mr.
cheza upande wa pili,
Maspidi
cheza David Ramos
bado wanaomiliki namba 14 upande wa elo ya kwanza ambaye ni Mr.
Chikala Palace relax kweli kweli, inaweza ikawa ni super sub, si 10 ya kula hii, ni 10 ya kulisha.
David, namba 9.
Ondoka na mali bado pewa madhambi
Bavo kacheza mazambi na ameambiwa kwamba imekuwa ni foul na imekuwa ni free kick kuelekea upande wa elo ya kwanza, faida kwao kuelekea J ya tatu, faida kwao elo ya kwanza.
Refari Valentine anamwangalia tu, anasema tu usiuone mzigo utakao kukuta
Wanalianzisha
pale tu Lupaso Malike cheza upande wa pili kule, Captain Fantastic Benoit
namba 3 ambaye anaucheza vizuri, ambaye anatoa pace zinazofikia mtu anapotaka, lakini pace ya leo imekataa. Bado wanaomiliki J ya tatu na ilikuwa ni dangerous attack, lakini imekuwa ni mpira ambao hajaleta mafanikio na ni mchezo ambao unaupenda sana, mchezo wa kabumbu. Stani anajaribu kumtafuta pia Bavo, lakini bahati mbaya anakuwa yupo mbali sana. Maliki anawaambia kwamba hapa ni full stop, anawaambia hapa no bar him, no bar out, no bar in, no bar out, hapa piti mtu hapa.
anajaribu kucheza katikati,
Bridgman anakuambia kwamba hapa ni vigumu sana kutoboa.
kubali ile
J ya tatu namba 9 mgongoni akiwapeleka mputa mputa, na umekuwa ni mpira ambao una madhara makubwa, akifanikiwa kumpita namba 7 mgongoni ambaye ni beki wa mwisho. Sema nini, amecheza mpira ambao una madhara. Awilo Mr Speed kutoka elo ya kwanza.
relax na mpira
Speedman anamwambia kwamba nichomolee.
weka katikati
Sema bahati mbaya mawasiliano yamekuwa ni madogo sana. Anacheza na captain 3 mgongoni 14 David,
cheza nzuri David, maridadi sana Bozi
bado anaomiliki elo ya kwanza.
Chikala Palace wanacheza lupaso kweli kweli, mali na kubali tena nayo mali Benoit anacheza
Captain bado the captain anao
G3 Sport. Chikala anachezewa
Namba 8 ambaye ni Awilo alikuwa tayari yupo offside, ameshikwa wizi.
Kuelekea upande wa timu ya G3 Sport baada ya
Na bado matokeo ni 0-0.
4 hivi.
Hakuna ambaye amefanikiwa kupata gola mwenzake, lakini J ya tatu Sports Club amebahatika kupata gola offside ambalo kwa mujibu wa mchezo wa kabumbu ni gola ambalo halihesabiki, limekataliwa kwa dakika ya 4 ya nyongeza ya kipindi cha kwanza.
Nambari 3. Chikala, moja kati wachezaji ambao wamekaa muda mrefu wakiwa anauzwa, akaja kwanza Sport kutoka mwaka wa 2018 anacheza kama
Na kwa sasa tupo kwenye dakika za lala salama ambazo dakika 45 za mwisho za kutafuta mshindi wa kuichukua pointi 3 siku ya leo.
ya Kwanza Sport.
Ikichuana J ya tatu dhidi ya Elo ya kwanza Sports Club.
Ni mchezaji ambaye amepiga lupaso ya kutosha. Kuna wachezaji wote ambao nimewaona kwenye kikosi cha 10
Imekuwa ni free kick hatari sana ambayo amekwenda kujipanga the captain kutoka Elo ya kwanza akivalia namba 3 mgongoni ambaye anaitwa Benoit.
Captain anacheza katikati kule,
Mpira wenye madhara. Bridgman anakuambia kwamba ni vigumu kupita hapa.
Chikala Palas
Bado anachezea shilingi kwenye tundu la choo.
Palas cheza ndivyo sivyo. Evariste anaokoa jahazi, anacheza Jacques, anakuta Chelo tuna nusu.
Ni vigumu sana. Beki wa mwisho wa ele ya kwanza ameutoa na imekuwa ni faida ya kurusha kuelekea kwenye goli la elo ya kwanza. Faida wanayo J ya tatu, anakwenda kurusha namba 2 mgongoni ambaye ni the captain kutoka J ya tatu ambaye ni Thomas.
Katikati akitafuta Kasil,
Bado wanao.
lakini Kibendera anasema
Imekuwa ni kona kiki kuelekea kwenye lango la elo ya kwanza. Mshaki Bendera amesema kwamba ni offside na sio corner kick. 14 mgongoni ambaye ni Doctor anakwenda kuutibu tena, anacheza na namba 2 Bridgman Thomas. Thomas imekuwa ni dangerous attack. Goal! Amecheza shoot off target, mpira ambao una madhara dhidi ya goli la elo ya kwanza. Imekuwa ni mipira ambayo ipo wazi ambayo wanakosa kosa pande zote mbili. Ukiangalia elo ya kwanza wanakosa kwenye goli za J ya tatu, pia vile vile J ya tatu wanakosa mipira mingi sana yenye faida dhidi ya elo ya kwanza.
Chikala Palace
Mr. Palace anatoka, anatoa pasi nzuri kwa Mr. Malaki ambaye ni Rastaman, anaocheza vizuri, control ya kutosha. Namba 2 ambaye ni Mr. Bridgman Thomas anacheza Bavo, amecheza mpira ambao hauna faida yoyote. Faida kwao J ya tatu Mazambi, na imekuwa ni faida ya kuelekea kwenye goli la elo ya kwanza, na faida ya elo ya kwanza umepewa kadi ya manjano
Kudamshi sasa
kwa namba 18 wa elo ya kwanza ambaye ni Mr. Malik.
Dokta majaribio ya mbali
Shoot off target ambayo amecheza Dr. namba 14 mgongoni.
matokeo yakiwa bado ni 0-0. Wa Mama Juma, dakika za lala salama, elo ya kwanza 0 G3 Sport 0. Malik
Na matukio bado ni 0-0 kwa timu zote mbili,
Dokta
bado wanao. Lakini ukiangalia kwa takwimu ya mpira upande wa possession, J ya tatu wanamiliki 60-40 dhidi ya elo ya kwanza. Dangerous attack. Goal! Umekuwa ni mpira ambao una madhara jamani. Sema nini? Mchezaji wa J ya tatu tena amekwenda kucheza kama beki wa elo ya kwanza. Yeye ndo kauziwia ule mpira usiingie kwenye box. Wanaomiliki elo ya kwanza wanaocheza Mr. Malak anakosa Mr. Sema nini mgongoni, sema nini, goalkeeper kasave, na imekuwa ni corner kick, faida kwao elo ya kwanza kuelekea J ya tatu ambao anakwenda kuicheza watu wa elo ya kwanza kuelekea kwenye lango la J ya tatu, ndio inaachiwa hiyo. Bridgman kausevu, lakini alikuwa amechezewa mazambi, amesukumwa.
Imekuwa ni goal kick kuelekea elo ya kwanza. Bado wanao namba 6 mgongoni wa J ya tatu. Imekuwa ni mpira wa kurushwa kuelekea kwenye lango la elo ya kwanza, faida kwao J ya tatu. Wanajiandaa kufanya sabu J ya tatu, namba 13 mgongoni ambaye anatolewa nje. Namba 13 ambaye ni Dedo anaingia 11 mgongoni. 11 mgongoni ambaye ni Mr. Chelo.
Anasema urushwe tu, uanze kurushwa.
Umekuwa ni mpira wa kurusha kuelekea kwenye lango la elo ya kwanza, faida kwa J ya tatu.
Kuliwa na uzi nambari 11 mgongoni, Malenga maarufu Chelo Palace, cheza vizuri sana Chikala Evarist tena Chelo Palace relax kweli kweli, mzee wa spidi
Chelo Palace kaucheza mbele. Speedman bado wanao.
cheza vizuri sana Stani mtu na nusu, Beno anayo mali
Bado wanao elo ya kwanza. Awilo
Awilo offside tayari.
imekuwa ni offside kwa tafsiri ya soka na mpira utaanzishwa kuelekea kwenye lango la elo ya kwanza, faida kwa J ya tatu.
Alikuwa tayari amejenga banda Awilo baada ya mpira Malike kumwekea pesa ambayo alikuwa ameiacha yeye.
Ndo limeanzishwa hilo. Bado wanao elo ya kwanza.
Cheza tena Stani na
Umekuwa ni mpira wa kurusha tena kuelekea kwenye lango la J ya tatu, faida kwao elo ya kwanza. Na nakwenda kurusha namba 5 kutoka elo ya kwanza ambaye ni Mr. Tielo.
katikati kule, cheza vizuri sana,
Chelo kauokoa, bado anao Tielo.
gonga kofi katikati huku, kubali vizuri Stani
15 Pavo
Ramos
bado wanao Bridgman ambaye ni Mr. Thomas kauokoa, na imekuwa ni faida ya kurusha kuelekea kwenye upande wa J ya tatu. Karushia ndani ya uwanja. Kwa tafsiri ya soka imekuwa ni mpira unarushwa kuelekea kwenye goli la elo ya kwanza kama alivyosema referee, na Mr. Thomas ambaye ni Bridgman anakwenda kulianzisha kuelekea kwenye goli la
Goli kwa hapa, goli kwa hapa.
elo ya kwanza.
Thomas Goodwill weka upande wa pili kule, anaicheza Matelo wawili wote tayari wamekaa na wako upande mmoja, kale striker na beki anaanza Kangeta Asokolo Dr.
Goalkeeper akasema kwamba msijali, tulieni tu, eli na limudu.
Fundi Auchu Thomas
Bridgman bado wanao
sana Evarist jaribu kucheza katikati kule, Asende majina ambayo hatuyaoni zaidi kwenye mpira.
elo ya kwanza. Malak
Balaj cheza sifuri, Malike Lupasi na kubali anawacha mpira nyuma.
bado wanao elo ya kwanza. Mchezaji wa elo ya kwanza kaunawa, na tafsiri ya soka refa akasema kwamba imekuwa ni free kick kuelekea upande wa
Anasema itakuwa ni
kuelekea kwenye goli la elo ya kwanza, na imesemekana ni faida kwao J ya tatu. 14 upande wa J ya tatu anakwenda kukiwasha ambaye ni Mr. Doctor. Imetupwa mbele huko, bado wanao J ya tatu. Namba 10
Asekura anacheza kwa mbali, lakini Kangeta tayari ameokoa jahadi la
goalkeeper ana umudu ule ambaye ni Mr. Kangeta.
nayo mali
Mabeki wa J ya tatu wanasema kwamba tupo makini hapa, ni vigumu mtoto kupita hapa. Referee kasema kwamba wamecheza madhambi na ni faida kwa J ya tatu.
Kuelekea elo ya kwanza ni dabi ambayo hakuna ambaye amebahatika kuona goli la mwenzake, lakini kosa kosa zimekuwa nyingi sana ambazo hazijaleta mafanikio yoyote.
Asende Malike cheza foul Elias.
Faida kwa elo ya kwanza.
Asende cheza vizuri. Anaekea vizuri Awilo kwa nafasi, anacheza Stani, super defending, anayo mali tayari, anajaribu kucheza
Kosa kosa nyingi sana na yupo namba 18 kacheza na namba 14. Shoot.
David anamwaga maji upande wa pili kule, kabumbu inapita ile.
Alikuwa kwenye wazo la kumtafuta Awilo, lakini bahati mbaya Awilo alikuwa yupo mbali sana na mpira.
Vijana amekuja tafsiri na tafsiri za spika. Tena anacheza kwa mbali
Zimepigwa shuti nyingi, lakini walinda mlango walikuwa makini sana. Mshika kibendera akasema kwamba imekuwa ni offside. Wamezidi kuibia na aliyeshika offside, aliyeshika offside ni Mr. Awilo.
Amewekea offside tena.
Awilo Tena kashikwa offside nyingine.
Awilo anaambiwa
Amekuwa ni mwizi mzuri sana upande wa elo ya kwanza, lakini kumbuka kwamba ni mchezaji hatari sana, akipata nafasi waga arembeshi na achezeshi. Anakwenda kuianza Stani.
Anaanza Stani. Cheza katikati huko Sergio Ramos.
Mr. Ramos yupo makini kumlinda mlango wa elo ya kwanza. Goalkeeper yupo makini sana ambaye ni Mr.
Kangeta
Kangeta, yupo makini na lango lake. Anakuambia kwamba ni vigumu mtu kutoboa hapa. Stani
Anajaribu kucheza kule Kastile tana na Asende Elias wa
vizuri sana, kachezewa mazambi na refari kasema kwamba ni faida kwa J ya tatu. Sababu inakwenda kufanyika upande wa elo ya kwanza, anaingia namba 16, anaingia namba 16, anayetoka ni Mr. Telo namba 5 mgongoni.
Nafasi yake inachukuliwa na no details player. Mchezaji hatuna details zake, kompyuta za VAR zinasema hatumjui. Malike cheza upande wa pili huku
Malik Malik anajaribu kumtafuta Mr. Captain, lakini bahati mbaya alikuwa ameshikwa vibaya sana. Umekuwa ni mpira wenye madhara.
Vizuri Ramos. Malik
Malik anamiliki ball,
relax kweli kweli,
anacheza na Mr. Asende,
kwenye mpira
namba 14 yuko nayo Mr. Doctor yuko nao tena. Malik anacheza na David namba 18 mgongoni. Stani kaishi nao na umekuwa ni mpira wa kurusha kuelekea kwenye lango la J ya tatu.
Jaribu kucheza Balaji lakini mpira umeenda ndivyo sivyo. Dr.
Bavo
Bavo anatafuta njia.
Bavo Mas
Rich Boy anawekea Evariste
Everest namba 19 mgongoni. Imekuwa ni corner kick.
Kwa faida ya timu ya G3 Sports. Na ilikuwa tayari ameucheza Thomas.
Na umekuwa mpira wa kurusha tena kwa faida ya J ya tatu. Thomas Borchman
Cheza Ramos.
Malak jaribu kumtafuta namba 11 ambaye ni Mr. Chelo, lakini alikuwa yupo mbali, hajabahatika kufikia. Chelo cheza namba 6 mpira, lakini goalkeeper kausave, lakini refa akasema kwamba amechezewa mazambi.
Yupo serious zaidi. Subiri tuone kati ya Kangeta na golikipa huyu.
Dabi ya leo bana imekuwa ni dabi ambayo haijabahatika au haijafanikiwa kuleta matokeo yoyote, bado ni 0-0 kwenye dakika za lala salama, na zimekuwa ni dakika za mwisho tukitafuta mshindi ambaye ataruka na pointi 3, lakini bado ni 0-0 kwa timu zote mbili.
Dakika zangu ambazo la Afrika
Elo ya kwanza dhidi ya J ya tatu Sports Club.
Moja kwa moja mikwaju
Hakuna ambaye alibahatika kuona goli la mwenzake, lakini mchezo ukiwa bado unaendelea, Ayop, muda bado upo wa kupata mshindi ambaye ataruka na pointi 3.
Dr. Control anaharibu tena kabisa.
J ya tatu
Upande wa pili vizuri,
Chelo umekuwa ni mpira wa kurusha dhidi ya faida ya G ya tatu kuelekea elo ya kwanza. G ya tatu bado wanao. Chelo anatudanganya kutupiga kifua huyu jamaa, huyu baba ni muongo sana. Mr. Chelo. Faida wanao J ya tatu, lakini goalkeeper amesave na amesema kwamba ni vigumu kutoboa kupaona lango la elo ya kwanza. Na imekuwa ni dakika za mwisho full time, dakika 90 zimekamilika kama kawaida, mwisho wa mchezo, huku wakiwa wamezigawa point, ikiwa ni mwisho wa mchezo, mchezo ukiwa umekamilika. I hope itakuwa ni kwenye dakika za ziada 15 15 ili kwenda kukamilisha mchezo wa siku ya leo. Kumbuka kwamba ni kwenye mchezo kwenye nanili msimamo wa 16 bora, ambapo inatakiwa ni mmoja pasi ili jirani abaki. Je, unaamini nani atakayepita na nani ambaye atakayebaki kwenye mchezo na mtanange wa siku ya leo ambao unapigwa kwa elo ya kwanza na J ya tatu?